Wewe unanisikiliza kwa njia ya mtandao wa kijamii pale ulipo, tunakwenda kuombea uchumi, uchumi uliokamatwa kuzimu. Wakishika uchumi, mafanikio hayaendi. Wakishika uchumi, baraka zako uzioni. Wakishika uchumi, kazi yako inaharibika. Wakishika uchumi, mafanikio yako yanaharibika. Ndio maana maandiko yanasema katika waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, anasema mpenzi, naomba ukafanikiwe katika mambo yote, ukawe na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake unafanikiwa kama ulimwengu wa roho ulivyokukubali. Unafanikiwa, unatoboa kama ulimwengu wa roho ulivyokukubali. Kwa hiyo kinawezekana ulimwengu wa mwili una bidii kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye uchumi, matokeo yako ni machache kwa sababu ulimwengu wa roho umekataa usifanikiwe. Sasa leo tunakwenda kufungua uchumi wako uliokamatwa na kuzimu, uchumi wako uliokamatwa na waganga kienyeji, uchumi wako uliokamatwa na mapepo, uchumi wako uliokamatwa na wachawi. Tunakwenda kufungua uchumi wa familia, tunakwenda kufungua katika ulimwengu wa roho. Moja kwa moja tunapoingia maombi haya, moja kwa moja tunapoingia maombi haya, subscribe channel hii. Ninaomba usubscribe channel hii ili wa kwanza kupata vipindi vyetu na maombi yetu. Subscribe channel hii. Mungu akubariki sana. Bonyeza neno subscribe, alafu nenda kwenye eneo la kengele. Bonyeza hiyo kengele, alafu andika comment yako hapo chini na Mungu akubariki sana. Na mwisho, omba maombi haya na mimi mpaka mwisho. Unaweza kuomba tu sehemu ya kwanza ukaacha, enda omba maombi haya na mimi mpaka mwisho. Omba maombi haya na mimi mpaka mwisho, na Mungu akubariki katika jina la Yesu aliye hai. Usiishie tu katikati, maana mwanzo ninaomba tunavunja vifungo, mwisho na kuunganisha na uchumi wako, mwisho na kuunganisha na baraka zako. Kwa ukifika tu kwa sehemu tu ya kuvunja, alafu hujafika sehemu ya mwisho ya kuunganishwa, hasara ni kwako. Na pia unapoomba maombi haya, hakikisha mwisho maombi haya umeachilia sadaka yako ili kupokea muujiza wako. Hakikisha umefungamanisha maombi haya na sadaka yako katika ulimwengu wa roho. Twende tukaombe pamoja katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema siku ya leo, sema mahali popote walipofunga uchumi wangu katika ulimwengu wa roho, mahali popote waliposhikilia uchumi wangu katika ulimwengu wa roho, sema Bwana Yesu, sema naachilia moto, moto wa damu ya Yesu Kristo, moto wa damu ya Yesu Kristo, moto wa damu ya Yesu Kristo, moto wa damu ya Yesu Kristo. Uchumi wangu kwenye fedha, uchumi wangu kwenye biashara, uchumi wangu kwenye ndoa, uchumi wangu kwenye familia, uchumi wangu kwenye ukoo, waliokamata uchumi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe hapo ulipoomba tu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, usinyamaze kimya, sema tu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wakati unapopita ulimwengu wa roho, sema tu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu na komboa uchumi wangu. Sema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu na fungua uchumi wangu. Wakati unapopita kwenye ulimwengu wa roho, rima soto ya makanta na masika, rima soto ya makanda rabasia, raba soto ya makanda ya masika, ripa koto nema senderi ya masika, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Baba, ninamuinua msikilizaji huyu, Baba, ninamuinua mtu huyu mbele zako katika ulimwengu wa roho Bwana, mahali popote walipokamata uchumi, mizimu iliyokamata uchumi, Baba, ninasimama kwenye roho za ukoo zilizokamata uchumi katika ulimwengu wa roho, maroho yote ukoo, makuzimu iliyokamata uchumi, wachawi waliokamata uchumi, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sikia ewe kuzimu, sikia wewe kuzimu uliokamata uchumi wa mtu huyo katika ulimwengu wa roho. Sikia wewe kuzimu unayepiga uchumi wa mtu huyo, uliyeshikilia uchumi wangu, uliyeshikilia uchumi wangu, uliyeshikilia uchumi wangu, uliyeshikilia uchumi wa familia, uliyeshikilia uchumi wa familia, katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aketia mahali pa juu, rima soto ya makandarabasika reke yantana masoko ya ndaraba rima soto ya makandaraba. Imeandikwa tufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama vile roho yangu ifanikiwavyo kwenye ulimwengu wa Roho kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Baba, ninasimama katika ulimwengu wa roho, falme zote za kuzimu zilizosimama kuzimu, kuzuia baraka, kuzuia mafanikio, ngome zote za kuzimu, kuzimu A, kuzimu B, kuzimu C, kuzimu Z, kuzimu Z, kuzimu zote, mashimo yote ya kuzimu yaliyosimama kuzuia baraka katika ulimwengu wa roho, yaliyosimama kukamata uchumi wangu, kuishi maisha ya shida, yanayoachilia maisha ya mateso, yanayoachilia maisha ya tabu kwenye maisha yangu, kwenye maisha ya mtu huyo, kwenye maisha yangu, kwenye maisha ya mtu huyo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, kama ilivyoandikwa kwenye Mathayo sura 18 ule mstari wa 18, imeandikwa ya kwamba jambo lolote nitakalofunga duniani litafungwa na mbinguni, jambo lolote nitakalofunga duniani litafungwa na mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Rimasoto ya makatanama, rimasoto ya makata. Baba, ninawafunga kuzimu waliokamata uchumi wangu, wanaotumia uchumi wangu, kuzimu unaotumia uchumi wangu, nawafunga kwa damu ya mwana kondoo. Nafunga uwezo wao, nafunga mawasiliano ya kuzimu yaliyounganishwa na uchumi wa mtu huyu, yaliyounganishwa na uchumi wa mtu huyu, nawafunga mawasiliano yote ya kuzimu katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninasambaratisha kuzimu na wafunga mamlaka za uzagiza, nafunga mawasiliano ya kuzimu, nafunga yaliyounganishwa na uchumi, mateso ya kuzimu, laana za kuzimu zilizounganishwa na uchumi, nafunga kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa na Mathayo 18 rapasotoria masaka, endelea kuomba katika ulimwengu wa roho. Rimaseteria makata yemasotoria makanda ripapakontona maseka rindarabakotoria maseka rindarabakotoria masaka. Baba, kila silaha ya kuzimu, Baba, kila ajenda ya kuzimu nafunga kwa damu ya Yesu, nafunga kwa jina la Yesu. Rimasotoria makata yandarabasotoria maketa rembababaseka yantanama rendarabababababashikata rekeshantanamakotoriaba rendarabakotoria maseka rendarabakotoria maseka remasaka yandarababa rendarabakotoria maseka. Kwenye anga na washusha, kwenye anga na wateketeza, kwenye ulimwengu wa roho waliokamata uchumi kuzimu. Baba, natuma malaika, Yesu, natuma malaika kuzimu zote, kwenye mashimo yote ya kuzimu, kwenye ngome zote za kuzimu, hizo pesa zilizokamatwa, hizo fedha zilizokamatwa na kuzimu katika ulimwengu wa roho, natuma tetemeko, natuma radi ya Bwana, natuma tetemeko, natuma radi ya Bwana. Baba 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 remasotoria makanda repababasheteriaba rendarabakotoriaba rendarabasotoria makata remasotoria makata, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, natekesa kuzimu, natekesa kuzimu, natekesa kuzimu iliyoteka uchumi, iliyokamata baraka, achia kwa damu ya Yesu, natekesa kuzimu, natekesa kuzimu iliyokamata uchumi, iliyokamata fedha zangu, iliyokamata baraka zangu, iliyokamata uchumi wangu. Sema iliyokamata uchumi wangu, sema iliyokamata baraka zangu. Kuzimu tekeswa kwa damu ya Yesu Kristo, kuzimu tekeswa, kuzimu pigwa kwa damu ya mwana kondoo. Achia hizo fedha, achia hizo baraka. Kuzimu uliyekamata fedha, uliyeshikilia fedha, uliyekamata fedha zangu, uliyekamata uchumi wangu, uliyekamata fedha zangu, natoa kuzimu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rimasatariaba yandarabakotoriaba remasotoriabakanda remasatarabakoto, kama ilivyoandikwa Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7, imeandikwa maadui watakuja kwa njia moja na watasambaratika kwa njia saba, kwa njia saba. Kuzimu iliyokamata fedha, kuzimu iliyokamata uchumi, iliyokamata uchumi wa mama yangu, iliyokamata uchumi wa familia, iliyokamata uchumi kuzimu, iliyokamata uchumi wangu ulimwengu wa roho, kuzimu iliyokamata uchumi wa mtu huyu anayesikiliza, kuzimu iliyokamata uchumi kwa damu ya Yesu Kristo, iliyokamata pesa, iliyokamata fedha, iliyokamata magari, ramasata rabakoya remasoto ya makanda remasoto ya maseka. Baba nalipua moto, Baba nateketeza, Baba nalipua moto, Baba, nateketeza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nalipua kuzimu na wasambaratisha rimasatarabakoto rimasandarabakoto. Yoyote aliyekamata uchumi kuzimu, aliyeshikilia uchumi wa kuzimu, aliyekamata uchumi wa kuzimu, na wasambaratisha kwenda ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu na moto la, kwa damu ya Yesu na moto la, kwa damu ya Yesu na moto la, na wasambaratisha kuzimu. Achia hizo pesa, achia hizo fedha walizokamata kuzimu, achia uchumi wa fedha uliokamata kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na walipua, na walipua, na walipua, na wafata kwa damu Yesu, na wafata kwa damu Yesu, na wafata kwa damu Yesu. Mahali popote ambapo walipokamata uchumi, waliokuwa nazuia uchumi wangu, waliokuwa nazuia fedha yangu, waliokamata fedha ya mama huyu unayemwombea, ya baba nawombea, ya mtu unayemwombea, mahali popote alipokamata fedha yako ulimwengu wa roho, fedha yako ulimwengu wa roho, rimasita ya baketa bandarabashetanama remasoto yakatanama rekayantanamaseka remasoto ya bakata, na wateketeza kwa damu ya Yesu Kristo na moto, kwa damu ya Yesu Kristo na moto, kwa damu ya Bwana Kondoo na moto, mandarabakota yaba remasondo ya bakata emasoto ya bakata, na piga kuzimu na wasambaratisha kuzimu na sambaratisha kuzimu na wasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kuzimu achia utajiri wangu, kuzimu achia fedha yangu, kuzimu achia utajiri wangu. Omba kuzimu ikaachilia utajiri wa fedha, utajiri na mali. Kuzimu achilia uchumi inaoshambulia uchumi, kuzimu inateketea kwa damu ya mwana kondoo. Na komboa uchumi wangu kutoka kuzimu, na komboa uchumi uliokamatwa kuzimu, na komboa uchumi ulioshikiliwa kuzimu, hiyo mikono ya kuzimu iliyokuwa imekamata, mashimo ya kuzimu yaliyokuwa imekamata, damu ruachia kwa damu ya Yesu, damu ruachia kwa jina la Yesu. Rimasataraba rebakoyantanamaseka rendarabakotoriaba remasondoriabakata remasotoriabakata remasotoriabakata, na washia moto, na washia moto, na washinda kwa damu Yesu, na washinda kuzimu, walioteka fedha, waliokamata fedha, walioweka mipaka kwenye fedha zangu, walioweka mipaka kwenye utajiri wangu, kuzimu na washia moto kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuzimu iwake moto, kuzimu iwake moto, kuzimu iwake moto, kuzimu iwake moto, iliyokamata fedha za ndugu zangu, iliyokamata fedha za wadogo zangu, iliyokamata fedha za wadogo zangu, taja jina lako pale ulipo, iliyokamata fedha za ndugu zangu, taja jina lako pale ulipo, iliyokamata fedha za ndugu zangu, za familia yangu, kuzimu iwake moto, kuzimu iwake moto, kuzimu iwake moto. Sasa na Ibrania 12:29, 12:29 imeandikwa kwamba Mungu wetu ni moto lao, Mungu wetu ni moto lao, Mungu wetu ni moto lao, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na washa moto kuzimu, na washa moto kuzimu, na washa moto kuzimu, hizo fedha ziachiliwe, na washa moto kuzimu, hiyo fedha iachiliwe, hayo magari kuzimu, hizo fedha kuzimu walizoshikilia, na washa moto kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, narudisha leo kwa damu ya Yesu, kuzimu achia kwa damu ya Yesu, narudisha leo kuzimu achia kwa damu ya Yesu. Uchumi wangu achiliwa, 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 uchumi wangu achiliwa. Natukomboa uchumi wangu kutoka kuzimu, waliokamata uchumi kutoka kuzimu, nakomboa uchumi wangu kutoka kuzimu, na washa moto kwa jina la Yesu, na washa moto walioshikilia joka la kuzimu, likamata uchumi, joka la kuzimu na kulipoa kwa jina la Yesu, na kulipoa kwa damu ya Yesu, na kulipoa kwa jina la Yesu. Joka la kuzimu, joka la kuzimu, uliyekamata uchumi, uliyemeza mali, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ayubu, alimeza mali atatapika, walimeza mali watatapika. Ilo joka iliyomeza mali, tapika kwa damu Yesu, tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa damu Yesu, na kuwashia moto kwa ulimwengu wa roho, washa moto.
Endelea kuomba, washa moto kwa ulimwengu wa roho. Rimasatarabakoto rimaseke yandaraba rebakontona maseka remasoto yabakata remasaka yantaraba. Naisambaratisha kuzimu, kuzimu eipakazeni, naisambaratisha kuzimu liyekuwa nazuia uchumi wangu, liyekuwa nazuia baraka zangu, liyekuwa nazuia uchumi wangu, ufalme wa kuzimu na kusambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, kama ilivyoandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati, kwenye Kumbukumbu la Torati 28:7, watasambaratika kwa njia saba, kwa njia saba, kwa njia saba. Kuzimu sambaratika, achia uchumi kwa jina la Yesu, achia uchumi wangu kwa jina la Yesu, uchumi wa familia uliokamatwa kuzimu, uchumi wa ndugu zangu, uchumi wa familia, uchumi wa kaka zangu, uchumi wa ndugu zangu uliokamatwa kuzimu, ulioshikiliwa kuzimu kwa njia ya uganga, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya maneno, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nakomboa uchumi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu napita, napita, napita na damu ya Yesu, napita na damu ya Yesu, kama ilivyoandikwa Ufunuo wa Yohana sura 12 mstari wa 11, imeandikwa, imeandikwa, na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Napita ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu nakomboa uchumi kwenye anga la ukoo, waliozuiliwa wasifanikiwe, waliowekewa mipaka kwenye anga la ukoo, waliowekewa mipaka kwamba wasifanikiwe kwenye anga la ukoo, waliosimamisha maneno mabaya kwamba wasifanikiwe. Napita na hiyo damu ya Yesu, napita na hiyo damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu napita na damu ya Yesu, nakomboa uchumi wa familia, nakomboa uchumi wa familia uliotekwa na wachawi, uliotekwa na wachawi, uliotekwa na Freemasoni, uliotekwa na Freemasoni, manabii wa uongo walioteka uchumi wangu, wanaokalia uchumi wangu. Reamasatariaba rekayantana maseta mandarabakoto yabaseka repasentana maseka ramasandarabakoto, hilo anga la ukoo na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na bomoa kwenye anga la ukoo walioshika uchumi, kwenye hilo anga la ukoo na bomoa kwa damu ya Yesu Kristo, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu kila zuio la kichawi, kila zuio la kuzimu kwenye anga la ukoo naondoa kwa damu ya Yesu, naondoa kwa jina la Yesu walioteka uchumi kwenye anga la ukoo, walioshikilia uchumi mababu na mabibi kwa njia ya uchawi, hiyo mizimu iliyokamata uchumi mkononi mwangu wa roho, na ilipua kwa moto lao, na iangamiza kwa moto lao, na ilipua kwa moto lao, na iangamiza kwa moto lao. Uchumi wa familia, uchumi wa familia, uchumi wa familia uliokamatwa, uchumi wa familia uliokamatwa, uchumi wa familia uliokamatwa, nakomboa kwa damu Yesu, nakomboa kwa damu Yesu, na kupasua waliyekamata uchumi kwenye anga la familia, kwenye anga la ukoo, anga la familia, na kupasua kwa jiwe kuu la pembeni, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jiwe kuu la pembeni. Imeandikwa, Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni, kila litakayemwangukia litamsaga teketeke, litamsaga teketeke. Jiwe kuu la pembeni, Yesu naliinua kwenye anga la ukoo, Yesu linainua hilo jiwe kuu la pembeni, linapasua, linabomoa, linasambaratisha jiwe kuu la pembeni kwenye anga la ukoo. Vunja kwa jina la Yesu waliyekamata uchumi wa ukoo kwa njia ya uchawi, waliyekamata uchumi wa ukoo kwa njia ya uchawi, achia leo uchumi wa familia, achia leo kwa jiwe kuu la pembeni, na kuponda, na kupasua, na kupiga, na kupiga, na kupasua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ponda aliyekamata uchumi wa familia, ponda aliyeshikilia uchumi wa familia, aliyeteka uchumi wa familia, aliyekamata uchumi wa familia, anayetumia manabii wa uongo, mizimu iliyokamata, piga mizimu iliyokamata uchumi wa familia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mandarabasitariaba rindarabakotoyama rekantana masekata rekayantana maseka rekayantana maseta rekayantana masika. Uchumi wa familia nakomboa kwa damu Yesu, Wa familia narejesha kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Na utoa uchumi wa familia kwenye mikono yao, kwenye viungo vya kichawi, kwenye vibuyu vya kichawi. Pasua vibuyu vyao vilivyokamata uchumi, pasua vibuyu vyao vilivyokamata uchumi, pembe za kichawi zilizokamata uchumi, maneno ya kichawi yaliyofunga uchumi na yalipua kwa moto, na yalipua kwa moto kwa jina la Yesu. Na komboa uchumi wangu uliokuwa umefichwa, uchumi uliokuwa umefichwa. Endelea kuomba, sema nakomboa uchumi wangu uliokuwa umefichwa kwenye madhabahu za kichawi, kwenye madhabahu za giza, kwenye madhabahu za njia panda. Uchumi wangu ufunguliwe, uchumi wangu ufunguliwe, uchumi wangu ufunguliwe, uchumi wangu utolewe, uchumi wangu ufunguliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Ramasotoriaba remasakayata remakantana maseka rendarabakotoriaba remasakayata. Yoyote anayetumia uchumi wangu, omba, omba katika jina la Yesu. Yoyote anayetumia uchumi wangu kwa ulimwengu wa roho, aliyefanikiwa kupitia uchumi wangu kwa ulimwengu wa roho, namteketeza kwa moto, namwangamiza kwa moto, namteketeza kwa moto, namwangamiza kwa moto. Anayetumia uchumi wangu kwenye eneo la familia, eneo la ukoo, anayetumia uchumi, moto namteketeza, moto namwangamiza, moto namwangamiza, moto namwangamiza. Aliyekalia anga, aliyekalia anga, anga langu la baraka, anga langu la uchumi, anga langu la uchumi. Ramaseta yaba remasata yabakoto rindarabakoto yabaseke rindarabakoto yabasenda remasoto yabakata mandarabakoto yabaseka remasoto yamakanda remasoto yabakanda ramasoto yabakata remababababababa remasoko yandarabasika remasoto yabakata remasoto yabakanda remabababababa remasoto yabakanda. Beria zote za kiroho kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakomboa fedha zilizotekwa ulimwengu wa roho, zilizokamatwa ulimwengu wa roho, hizo pesa zilizokamatwa, zilizozuiliwa ulimwengu wa roho, zilizoshikiliwa ulimwengu wa roho, uliyekamata fedha, uliyekamata utajiri, uliokamata mali, uliozuia ulimwengu wa roho, na kulipua kwa moto na kuangamiza kwa moto, achia kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Kuzimu achia kwa moto, wachawi achia kwa moto katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Fedha zilizokamatwa, walizoweka kwenye viungo vyao, walizojiunganisha na fedha zangu ulimwengu wa roho, waliojiunganisha na utajiri wangu ulimwengu wa roho, waliojiunganisha na mali yangu ulimwengu wa roho, waliojiunganisha, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuomba. Waliojiunganisha na uchumi wako ulimwengu wa roho, walioteka uchumi wako ulimwengu wa roho, tunarudisha sahihi kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa Isaya 59 ule mstari wa kwanza, imeandikwa, mkono wa Bwana sio mfupi hata ukapunguka, mkono wa Bwana sio mfupi hata ukapunguka. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono wa Yesu Kristo, tunarejesha uchumi uliokuwa umekamatwa, uliokuwa umeshikiliwa, uliokuwa umekamatwa, uliokuwa umeshikiliwa, uchumi ulioshikiliwa, uchumi uliokamatwa, narejesha leo kwa damu ya mwana kondoo. Nafunua uchumi wangu leo, nafunua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nafunua uchumi wangu uliokuwa umefunikwa. Omba, funua uchumi wako uliokuwa umefunikwa, fedha zako zilizokuwa zimefunikwa kwenye giza, natoa kwenye giza, natoa kwenye giza, natoa giza la kichawi, giza la miungu lofunika uchumi wangu, lofunika utajiri wangu, lofunika uchumi wangu. Yesu ninatoa kwa damu Yesu. Omba, endelea kuomba kwa damu Yesu, natoa uchumi wangu uliofunikwa, uchumi wangu uliokamatwa, uchumi wangu uliofunikwa, uliokamatwa kwa njia ya sadaka, kwa njia ya sadaka walizonitolea kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji, kwenye madhabahu za njia panda, waliofunga uchumi wangu kwa sadaka, naharibu sadaka zao, naharibu sadaka zao. Endelea kuomba, haribu sadaka zao, haribu sadaka zao kwa damu ya mwana kondoo, walizoachilia, walizoachilia maneno mabaya yaliyosimamishwa kufunga uchumi wangu, Ondoa maneno yao kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ramasita rabakoto remasaka omba remaseteriabakata bandarabakoto riabasika bandarabakoto riabasika remasoto riabakata. Hiyo pesa iliyokamatwa, hiyo fedha iliyokamatwa, uchumi iliyokamatwa, hiyo fedha yangu iliyokamatwa, sema fedha yangu iliyokamatwa, sema fedha yangu iliyokamatwa, uchumi wangu uliokamatwa, fedha yangu iliyokamatwa, popote iliposhikiliwa. Sasa na Isaya 59 ule mstari wa kwanza imeandikwa, mkono wa Bwana, imeandikwa, mkono wa Bwana sio mfupi hata ukapunguka. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunanyosha ule mkono wa Yesu popote alipokamata fedha zangu kuzimu, fedha zangu kuzimu, kwenye mapango ya giza, kwenye madhabahu za njia panda, kwenye madhabahu za makaburini, kwenye mito ya maji, kwenye visima vya kale. Baba, nanyosha mkono wa Yesu, narejesha hizo fedha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Rima sotoriaba rema sondoriaba kata bandarabasotoriaba rebashatana makoto bandarabasokoyanda. Narudisha, narudisha utajiri, narudisha uchumi wangu, narudisha kwa damu Yesu, nautoa kwenye anga la kichawi, kwenye anga la giza waliokuwa wamekamata, anga la kuzimu, anga la wakuu wa anga, anga la wakuu wa giza, na kurejesha uchumi wangu, narejesha uchumi wangu, narejesha uchumi wangu, uchumi wa familia, uchumi wa ndogo zangu, uchumi wa watoto wangu, uchumi wa baba yangu, uchumi wa mama yangu, uchumi wa kaka zangu, uchumi wa dada yangu, narejesha kwa jina la Yesu, narejesha kwa damu Yesu, narejesha kwa jina la Yesu. Mantarabakotaraba remasokoyata remasokoyantanama rendarabamamamamama yeshatarabakoto, achia, achia kwa damu Yesu, uchumi achia, achia uchumi, rejesha uchumi wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Walioshikilia naondoa beria zao, naondoa beria zao, naondoa vizuizi vyao, vizuizi vya wakuu wa anga, vya wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana kondoo Yesu ninaondoa remasotoriabakata bandarabashetaraba remasotoriabakata rindarabakotoriaba rindarabasokoyata remasakayataraba remasotoriabakata remasokoyandaraba remasotoriabakata. Yesu ninaondoa kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, beria zao zote, uchawi wao wote, uganga wao wote, uchumi ulioshikiliwa kwa damu Yesu narudisha, kwa damu Yesu narudisha, kwa damu Yesu narudisha, kwa damu Yesu narudisha kwenda ulimwengu wa roho, kwa damu Yesu narudisha, kwa jina la Yesu narudisha kwenda ulimwengu wa roho, uchumi wa familia, uchumi wa familia, uchumi wa ndogo zangu, uchumi wa ndogo zangu, uchumi wa ndogo zangu, uchumi wa ndogo zangu, Yesu narudisha, Baba narudisha, Baba narudisha walioshikilia na wasambaratisha na walipoa na wateketeza na waangamiza. Rebabababababa remasatarabakoya rendarabaketayaba eshatarabakoto rendarabakotoriaba rendarabaseketeriaba rendarabababababa eshetarabakoto remasandarabakoto remasakayata. Hizo pesa zilizokamatwa kwenye anga la kichawi, anga la giza, anga la kichawi, anga la wakuu wa anga, anga la wakuu wa anga, anga la wakuu wa giza, anga lote la giza iliyokamata hiyo fedha, endelea kuomba, iliyokamata hiyo fedha, iliyokamata muujiza fedha, iliyokamata fedha, iliyokamata fedha zilizotumiwa kwenye ulimwengu wa roho giza. Yesu leo narudisha, Yesu leo narudisha, uchumi narudisha, uchumi narudisha, fedha narudisha, naziita ulimwengu wa roho, naziita ulimwengu wa roho hizo fedha zilizokamatwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba narudisha hizo fedha zilizokamatwa kwa ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Mantaremo kotanama yamasonto nyamasika mandaraba kotoniama reshatarabakoto mandarabasetariama rekamatoriamata rematoriamasetanama repabababababababa rekeshatanemasekata. Hizo fedha zinarudi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Pesa naita iliyokuwa imekamatwa, anza kuita pesa yako iliyokuwa imekamatwa, anza kuita mamilioni yaliyokuwa yamekamatwa, mabilioni ulimwengu yaliyokuwa yamekamatwa, walioshikilia kuzimu, walioshikilia kwenye mito mikubwa. Malaika pita ulimwengu wa roho, rejesha fedha zangu, rejesha fedha zangu, anza kuachilia malaika, rejesha fedha zangu popote ulimwengu wa roho, kwenye mashimo ya kuzimu, kwenye benki za kuzimu, kwenye benki za kuzimu, kwenye benki za kuzimu. Baba nachokoa, Baba ninachokoa hizo fedha zilizokamatwa kwenye benki za kuzimu, kwenye falme za kuzimu, Ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, narejesha uchumi, narejesha uchumi, narejesha uchumi, narejesha uchumi, najiunganisha na uchumi wangu uliokuwa umekamatwa, najiunganisha na fedha zangu zilizokuwa zimekamatwa. Omba, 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 anza kujiunganisha, anza kujiunganisha, anza kujiunganisha, anza kujiunganisha, anza kujiunganisha na utajiri wangu, najiunganisha nao utajiri wangu, mali zangu zote najiunganisha nazo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Remasatayaba, rendarabakotoriaba, remasotoriabakata, remasotoriaba, remabababababa, rekayantanamaseka, rendarabakotoriaba, rekashatarabakoto, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, najiunganisha, najiunganisha na utajiri wangu, na fedha zangu, na uchumi wangu, nakomboa uchumi, nakomboa uchumi, nafungua uchumi kwa damu ya Yesu, nafungua uchumi, nakomboa uchumi kwenye ardhi ya Tanzania, anga la Tanzania, ardhi ya Kenya, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Afrika, ardhi ya dunia, uchumi uliokamatwa, uchumi ulioshikiliwa, naondoa leo, naondoa leo, naondoa leo, naondoa leo, naondoa leo, naondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kupitia sadaka hii, sema najiunganisha na baraka zangu za kiroho zilizokuwa zimetekwa, zilizokuwa zimeshikiliwa usiku na mchana mbele zako Yesu Kristo. Sadaka ikanene kurejesha kila uchumi wangu uliokuwa umekamatwa, kila uchumi wangu uliokuwa umekamatwa usiku na mchana. Sadaka ikanene mbele zako Yesu kurejesha katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kilichokuwa kimechukuliwa, chochote kilichokuwa kimekamatwa katika ulimwengu wa roho, sema Bwana Yesu nakirejesha kupitia sadaka hii katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu narejesha uchumi wangu, narejesha baraka zangu kupitia sadaka hii mbele zako Yesu Kristo, mbele ya madhabahu yako Yesu Kristo, kupitia sadaka hii nainua malaika wa vita wakapigane vita kwenye eneo langu la uchumi, kwenye eneo langu la baraka. Malaika wako Yesu Kristo wakarejesha usiku na mchana katika ulimwengu wa roho kupitia jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuma sadaka yako kwenye namba ya simu ifuatayo 0768 Voda 0768 10 42 72. Voda narudia 0768 10 42 72. Airtel 0785 89 09 16. Airtel 0785 89 09 mwisho 16. Itaandika Petro Emmanuel, Peter Emmanuel. Mungu akubariki katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu akubariki. Weka comment yako hapo chini. Unaweza kunifuatilia masomo yetu vipindi vijavyo na maombi mengine yajayo kupitia chaneli hii kwa kusubscribe channel hii katika jina la Yesu aliye hai. Amen.